Naam, tukisonga mbele, jamaa mmoja huko Mombasa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 baada ya kumjeruhi mwanamke anayesemekana alivunja uhusiano wao wa kimapenzi ulioendelea kwa mwaka mmoja unusu. Hakimu Gladys Olimo alitoa kifungo hicho baada ya ushahidi uliotolewa kuiridhisha mahakama. Inasemekana mfungwa Mohamed Kombe mwenye umri wa miaka 30 alimwagia asidi mwanamke huyo na kumsababishia ulemavu wa kuona. Fatma Kaingu aliwahi kufanyiwa upasuaji wa macho lakini hadi sasa hawezi kuona kutokana na majeraha aliyopata na sasa anategemea usaidizi kutoka kwa jamaa zake. Tukio hilo la unyama lilifanyika Novemba mwaka 2015.
It's quite unfortunate that the complainant may never enjoy the sense of vision, which is one of the most important senses. For the rest of her life, she can no longer enjoy the everyday activities like her hobbies. She shall no longer see the beauty in the world. Indeed, the accused cruel and inhuman act has permanently altered the complainant's life.
Naam, kwenye taarifa